Dr. Fred Matiang'i.
Yesterday, George Natembeya was in JKL Live, Jeff Koinange Live, and he was asked about the candidates in the United Opposition. He was asked, can Gachagua become a good president? He said, yes, he's a good mobilizer. He was asked, can Kalonzo become a good president? He said, yes, he was a vice president. He has served government for so many years. But I want you to listen what he said after he was asked, can Dr. Fred Okengo Matiang'i become president? These are the exact words George Natembeya used, and I'll put the video for you at the end to listen. He said he is very, very efficient, very effective, and results-oriented. The only candidate he described as very, very efficient, very effective, and results-oriented. You know, when we are in the united opposition, we don't just want to remove Ruto. We want real change. Because if you just want to remove Ruto, even the one who will come will just want to remove him because things will not work. But if you want your country to change, irrespective of the community a person comes from, my friend, look at that candidate. Hata ukikaa nyumbani unaweza sema, I voted him because he was very, very effective, very efficient, and results oriented. That's why I told you, I will support that guy, Dr. Fred Okengo Matiang'i, to the end. And I feel so proud. Even when I meet people on the road asking me, why are you supporting Dr. Fred Okengo Matiang'i? We started supporting him in June 2024. The kids who went to the grave, they went knowing that they had an agreement with Kenyans that they are going to support Fred Okengo Matiang'i to change this country. Watch this video.
Dr. Fred Matiang'i.
As a go-getter, he's been in government, he's very, very, very efficient, very, very effective also, results-oriented. Again, his community has not been able to run this country. Yes, what it takes. If it's agreed by Kenyans that he leads us against Ruto, we will still support him. We don't think he has got any serious issue because he has served Kenya well. And actually, even as an international servant, he's out there.
My friend, mimi nataka kuambia jamii ya maji, endeni mjipange huko. Sisi kama jamii ya magharibi, sisi kama jamii ya magharibi hatujipangi na nyinyi tena. Hata kunyesha mvua, my friend. Mtu anasema hapa, oh, George Natembeya sijui amekataa Rigathi Gachagua. George Natembeya alisema mzuri sana kuwa ya kwamba pia yeye ametosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sio lazima apigie Rigathi Gachagua kura, pia Rigathi Gachagua anaweza pigia George Natembeya kura. Na George Natembeya alikuwa right. Wakikuyu wamekuwa na hii urais kwa muda mrefu. Wakalenjin wamekuwa na urais kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kubadilisha mtu mwingine akuwe rais. Na huyo si ni mtoto wetu George Natembeya? Ama mnatafuta nani mwingine? Mimi sitaki mtu akuja hapa kusimama ako busy ati Waluhya hawana viongozi. The Luhya people, watu ambao wamekuwa wakifanya Waluhya wanagawanyika, sisi tunawajua. Na hao watu saa hii ndio wako busy wakitaka Secretary General wanakimbia kwa Waluhya ati Secretary General Muluhya. Hatutaki hiyo kitu. Sisi tumeambia His Excellency Right Honorable George Natembeya asimame imara na ahakikishe kuwa Waluhya wote wako kwa kikapu kimoja. So wacha niwaambie nyinyi, wale watu wako busy wanasema Waluhya sijui wana viongozi. Nyinyi wenyewe hamuna kiongozi. Kiongozi mwenyewe anasema ruhayo them hata weka mawe, weka. Sasa huyo ni nani? Nyinyi mkuje tuwaongoze. Nikimalizia nataka kusema hivi, watoto wetu wa magharibi, ukijua natoka Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga, msidanganywe na hao watu. Hao watu wametutesa, tumekula nao tear gas, lakini hakuna maendeleo inakuja Western. Watu wetu tu, kama tunataka kuonja hii kiti ya urais, hata Biblia inasema if you walk with a successful person, atakuonyesha njia ya kuwa successful. If you walk with a fool person, utakuwa mjinga kumbavu ya mwisho. Vile wacha niwaambie, vile tumekuanga wakumbavu wanatuambia twende maandamano, tunaenda. Saa hii tunatembea na wale watu wanajua kutengeneza urais. Mumeleta hapa mada mkisema ati oh, Cleophas Malala sijui anatoroka na chama ya DCP. Hakuna mahali Cleophas Malala ameongea akisema anatoroka na chama ya DCP.
Hawa ni mabloga tu wamekuja kuharibia Cleophas Malala jina na Rigathi Gachagua. Na muache kuambia hapa atuo mara sijui Waluhya hawawezi sijui kuproduce president, sijui Waluhya hawawezi kuja pamoja, ati Waluhya hawana kiongozi. Mimi niliambia jamii yetu hapa jana, kiongozi wa magharibi alikuwa kwa TV Citizen jana, anaitwa George Natembeya. Kama hujashika hiyo, weka hiyo kwa akili yako. George Natembeya ndio kiongozi ya magharibi. Na hii upuzi wa kusema ati Waluhya hawezi produce president, wacha niwaambie hivi, kuna mwenye amekuja hapa akaongea hii, sisi kama jamii ya magharibi tumekosa kuproduce president sababu we have been working with failure people. Failure people. Sasa saa hii ndio Waluhya tumefunguka macho, tunataka kutembea na watu ambao washatengeneza urais, wanajua utamu ya uongozi ni nini. Sio hapa kila siku oh, sijui Waluhya na Wajaluo.
Dr. Fred Matiang'i.
As a go-getter, he's been in government, he's very, very, very efficient, very, very effective also, results-oriented. Again, his community has not been able to run this country. Yes, what it takes. If it's agreed by Kenyans that he leads us against Ruto, we will still support him. We don't think he has got any serious issue because he has served Kenya well. And actually, even as an international servant, he's out there working with the World Bank and other organizations out there. He's a true ambassador of Kenya.
He could do it.
Yeah, he could. Why not?
Martha.